Lakini jengine pia wamesema taasisi hizo zenye kuongozwa na wanawake zinakuwa more productive, more profitable na more respectful, taasisi zinazoongozwa na wanawake. Sasa ndugu zangu, chukueni Tanzania kama taasisi inaongozwa na mwanamke. Kwa ujumla, kwa upande wa kiuchumi, taasisi yetu inafanya vizuri sana, na wote wanaotutathmini wanatutathmini kwamba Tanzania inakuwa kiuchumi, inafanya vizuri, kwa hiyo tuko vizuri. Kijamii pia 4R zimetuongoza vizuri. Kijamii pia tuko vizuri. Na naposema kijamii nachanganya na kisiasa pia tuko vizuri sana. Kwa hiyo lakini kidiplomasia Tanzania tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Lakini tutambue kwamba fakta hapa si tu kuongozwa na mwanamke. Unajua unapojenga lazima kuwe na foundation, si ndio? Kwa hiyo mwanamke huyo alikuta foundation imewekwa nzuri na imara. Tulichofanya mimi na wenzangu ni kujenga juu ya hiyo foundation. Kubwa nililolifanya ni kuunganisha na kuwaweka wenzangu kwenye nafasi mbalimbali ambao tumesaidiana kike kwa kiume kuifikisha Tanzania hapa. Lakini kama mnavyojua kwenye mambo kama haya, yakiwa mazuri anayeonekana ni yule wa topu kule juu, lakini yakiwa mabaya pia anayelaumiwa ni nani? Hata kama wanaofanya makosa ni wa chini, wajua wameshindwa kuwaorganize na kuwa coordinate na kufanya mambo yawe mazuri, lawama zinakwenda kwake. Kwa hiyo niungane na wale wote waliosema kwamba taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa sababu ya maarifa, modesty, kujishusha, kuwa focused, uvumilivu, huwa zinakwenda vizuri sana. Huwa zinakwenda vizuri sana. Sasa nitumie jukwaa hili pia kuwapongeza wanawake wote wanaoongoza mashirika na taasisi mbalimbali kwa ufanisi mkubwa hapa nchini. Niruhusuni nitoe mfano mmoja tu wa mdogo wangu Ruth Zaipuna, mtendaji mkuu wa benki ya NMB, ambaye chini ya uongozi wake benki hiyo imekuwa ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kukidhi vigezo vya kuorodheshwa hati fungani katika soko la hisa kule London, LSE. Na kwa hapa nchini benki ya NMB imeibuka mshindi wa jumla kwenye tuzo za TRA ambazo nimezitoa kwenye holi hili hapa hapa kwa mwaka 23 na 24 katika kipengee cha mlipaji kodi wa hiari na mwenye kiasi kikubwa cha mchango wa kodi katika